Ni content, kazi zinaenda eh. Na ile content imeenda viral kwa sababu ni ubunifu ambao nimeamua kuutumia, ubunifu ambao upo ndani ya ukweli, umeona. Kwa hiyo ni jambo ambalo la sio nini, yani sio jambo eti nimepanga mtu sio nini, hapana, ni content ambayo ipo real sana, na ndio maana nilitangulia kusema kwamba nishamlipa yule jamaa kila kitu, kioo kinavyouzwa nini. Umeona kioo kilikuwa ni kizima au kilikuwa na crack.
E bwana mtazamaji, mambo vipi? Naitwa Junior na hii ni Junior Media, michezo, habari pamoja na burudani. Ni kawaida yetu kukuletea interview kali kutoka kwa watu mbalimbali ambao unawafahamu na wale ambao hauwafahamu na yale ambayo yanaendelea ndani ya jiji la Dar es Salaam na nchi ya Tanzania. Sasa leo nipo na dokta kwa mara nyingine tena. Leo tumekuja kitofauti, tuna jambo maalum kabisa ambalo tunataka kushare na wewe mtazamaji ambaye unamfuatilia dokta na unaifuatilia Junior Media. Nikukumbushe tu usisahau kusubscribe, share, like pamoja na kucomment. Upande wangu kulia yupo Kidali, wanamuita dokta. Eh bwana mzee wangu kwema?
Kama kawa eh.
Mambo vipi?
Uhakika.
Leo umepoa sana mzee, shida nini?
Mbona nguo za kawaida zinajulikana, nimepoa kivipi yani?
Ah, leo hauna zile nguo zako za kazi.
Ah, kile kibukta chenye nguvu za ajabu kile kipo nyumbani nimekiacha. Unajua nimekuja huku kwa ishu maalum, Sijaja kurusha ngumi, kwa hiyo inabidi nikiache kwanza nyumbani.
au sio? E bwana dokta, kuna clip yako ambayo ipo hapo sasa hivi mtazamaji anaitazama. Hiyo clip hapo inaonekana kuna bajaji ya kijani ulienda bwana maeneo ya Kibo kama sijakosea.
Ni Kibo eh.
Ah, ukaenda bwana ukafanya fujo sana. Sasa pale ndo kazihirisha kwamba hizo prank zako ziko serious, ukapasua ile bajaji. E bwana, ni kweli au mlipangana au ilikuwaje mzee? Maana imekuja kiutofauti na tumeona media mbalimbali zimekuwa na show kidogo kwa kuposti ile clip yako ikionyesha ukiwa unapasua ile bajaji ya kijani pale Kibo. E bwana, ile issue ilianzaje? Walianza kukuzingua wenyewe au wewe ulianza kuwavimbia?
Okay, labda niliweke hivi. Mi kuna tour ambayo naifanya hapa Dar, umeona? Hii ni tour ya Dar nzima. Pale si Kibo eh? Kwa hiyo mpaka nihakikishe ile jiji zima la Dar limeisha kwa ajili ya kujifanyia prank, kwa sababu ukiangalia asilimia comment nyingi ambao watu wana comment ni kwamba wanatagi baadhi ya sehemu au baadhi ya maeneo niende nikafanye prank, au sio? Sasa swali ambalo umeniuliza ni kuhusiana na ile content eh. Ile content bwana, kama nilivyozungumza ni content ambayo kwamba niliamua niifanye ya kitofauti kwa kutumia mfumo ule, kwa sababu unajua content ambazo nazifanya mimi inabidi niwapeleke watu mbele afu niwarudishe tena nyuma. Nishawahi kufanyaga content kama ile, nishawahi kupasua kioo cha Alphard. Umeona, kioo cha Alphard nilikipasua. Sasa nimeona nimefanya content nyingi, pia mimi ni msanii natakiwa kubadilika, au sio? Nikaona ngoja kwanza leo nijaribu kuingia hasara ya kitu fulani. Umeona? Kwa hiyo nikaingia maeneo ya Kibo pale kuna population ya Grace ambao watu wengi huwa wanapita eh. Lakini pia kuna vyombo vya usafiri vingi ambavyo vinapita. Pale ni barabarani. Kunapita, ile ni njia ya bajaji pamoja na pikipiki. Kwa hiyo mimi nilivyojitega pale, nilijitega kwa lengo la dereva yote wa bajaji au wa pikipiki ambaye atajichanganya kupita pale.
Yaani ambaye ataleta dharau.
Yeye ataona kwamba mimi namcheleweshea muda wakati njia ipo nyingi, anaweza akarudi nyuma, akarudi alipotoka, afu ndo akaingia na njia nyingine ya barabarani. Sasa nikaona atakayejichanganya hapa huwa anatafuta maneno.
Kaumia.
Na ndo huyo huyo ambaye nitaanza naye. Akajichanganya dogo fulani hivi, nashukuru Mungu kila kitu kimeshakuwa sawa. Nilimpasulia kweli kioo chake cha bajaji, lakini kila kitu tulikiweka sawa. Nilimlipa pesa ambayo nimemlipa, yani nimemlipa pesa ambayo pia mpaka muda wake ambao nilimpotezea iliweza yeye hakuwa na maneno mengi sana, kwa sababu baada ya content behind of the scene nikamwambia bana, nisamehe ndugu yangu, ni mambo ya content, kwani mimi unijui? Uzuri ni kwamba alikuwa hanijui kweli, umeona. Ndo kuna wale watu wa pembeni ambao mimi najulikana, kuna wale watu wa pembeni ambao wananijua mimi, eh bwana, huyo bana anafanya content bana, ni mtu ambaye anafanya prank, ni ndugu yetu bana, sijui nini, wakaongea ongea, si unajua ile kibinadamu, tukaelewana kwao, nikamlipa hela zake, sina baya naye, ni mwanangu sana, sasa hivi tushakuwa marafiki sana, umeona. Kwa hiyo content nafikiri ilikuwa katika mfumo huo.
Sasa dokta, mimi nachotaka kujua ni kwamba yani kipindi unapasua ile bajaji kwamba ulimpanga au alikuja tu ukapasua alafu baadaye ukamlipa kwa kutokana kwamba wewe hukutaka kuletewa dharau mzee?
Nimetoka kuongea hapo nyuma kwamba ni content ambayo nilijiegesha barabarani. Kwa hiyo yeyote, hata ungekuwa wewe unakuja na bajaji ungenikuta pale, ungeniongelesha, mimi wewe ndo ungekuwa content yangu. Kwa hiyo ningekupasulia kioo na ningekulipa kwa sababu Kitu ambacho nakifanya mimi bwana ni kitu ambacho nafanya vitu vigumu sana. Umeona, mtu mwingine iwe ngumu ya kuvifanya, hata akivifanya, lakini pia kuwe na alama fulani. Mimi nimefanya ile kwa sababu ni content tu. Umeona?
Na hamna anayefanya kitu kama kile.
Sijawahi kuona mtu ambaye kashaye kupasua kwa staili ile vurugu content za aina ile. Sijawahi kuona mtu wote anapasua kioo cha Alphard wala cha bajaji. Kwa hiyo ndio maana unaona ni content, kazi zinaenda eh. Na ile content imeenda viral kwa sababu ni ubunifu ambao nimeamua kuutumia. Ubunifu ambao upo ndani ya ukweli. Umeona? Kwa hiyo ni jambo ambalo la sio nini, yani sio jambo eti nimepanga mtu sio nini, hapana, ni content ambayo ipo real sana. Na ndio maana nilitangulia kusema kwamba nishamlipa yule jamaa kila kitu, kioo kinavyouzwa nini. Umeona kioo kilikuwa ni kizima au kilikuwa na crack?
Ama kilikuwa kizima kabisa kama unavyotazama iko kioo kilikuwa kizima kikapasuliwa pasuliwa kama hivyo kikatolewa. Sasa na wale ambao walikuwa wanakushika mzee wangu, walikuwa pale pale au baada ya kuona vurugu ndio watu wakaja wakaanza kukuzuia nini? Au sasa kwa nini haukudili na muhusika? Yaani yes ndo kakuletea wewe fujo pale kakukuta njiani, kwa nini ukudili na muhusika kama unavyodili na watu wengine? Unawazingua nini? Unawaletea za kuleta wakizingua. Kwa nini ukudili na muhusika ukadili na kifaa chake? Yaani kwa nini uliamua kudili na bajaji ukaacha kudili na muhusika mwenyewe kwamba wewe shuka njoo tupigane, tuache na bajaji?
Ile bajaji kwanza ilikuwa na abiria. Kulikuwa na abiria pale, ni mtu ambaye alikuwa na kazi zake, mtu ambaye ana safari zake, kweli alikuwa na haraka. Umeona, lakini mimi kitendo cha kusema nimedili na yeye yule mwenye bajaji ni kwamba kwenye akili yangu mpaka nafika pale nilikuwa nataka nikatie kitu chochote hasara afu nilipe. Umeona, baada ya kufika pale ndo nikapasua ile bajaji, lengo langu lishatimia. Kwa pale tulikuwa tunapigishana tu makelele, ila mimi ile nyundo nilivyoishika pale mkononi, pointi yangu kubwa na lengo langu nipasue kitu chochote ambacho kitakuja mbele. Yeye hata angekuja na gari kwenye ile njia angenigasi mimi ningelipasua.
Sasa dokta, tumeona kuna video ulipasua kweli vioo vya Alphard na bajaji kwenye kioo cha mbele ulipasua. Kwa nini mzee upasui taa au ubamizi bodi? Unadili na vioo na unajua vioo vinauzwa bei rahisi kuliko tunataka udili na bodi, udili sasa hivi na taa.
Kioo cha Alphard ni shilingi ngapi kama unajua bei yake? Tuachane na hichi cha bajaji ni 180,000. Cha Alphard unajua ni bei yake ni shilingi ngapi?
Bei yake bado sijajua vizuri.
Ni pesa mingi sana kwa sababu Pia ina pesa mingi.
Yaani kama laki ngapi? Kama laki Alphard ina hela nyingi bwana mzee.
Alphard Unajua shilingi ngapi? Used tu milioni 18, 19.
Sawa, kioo chake.
Haya, umelichukua dukani jipya ni shilingi ngapi?
Sawa, kioo chake ulichukua shilingi ngapi?
Kioo chake siwezi kusema kwa sababu yule ni mtu ambaye nilikuwa namfanyia endorsement. Tuligombana tukawa na hela ambayo ananilipa ni hela ambayo tupo nje ya makubaliano, lakini baada ya kuingia kwenye mikataba tupo ndani ya makubaliano, sio hivyo? Kwa hiyo kioo, jinsi tulivyoongea mambo mengi, mada silikuwa hadi polisi ile. Kwa hiyo ni pesa mingi sana.